Pamoja na kuwa sasa tuko katika ulimwengu ambao kwamba kadri wengine wanatengeza ndo bidii ya wengine kuharibu kilichotanguliwa na wengine kutengezwa. Mwenzako yafanya bidii yotengeza, yafanya bidii kuweka mambo sawa, lakini mwingine yafanya bidii kumtia dosari huyo ambao kwamba yafanya bidii kuweka mambo sawa. Alhamdulillah, sisi mpaka leo kuketi mbele yenu kuweza kuongea ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, lakini kila kitu kina sababu. Baada kuwa tumesoma na mashekhe wetu kuwa wawazi kwetu na kuweza kutuelimisha kwa mioyo yao zaidi na bidii, leo tumeweza kuketi sehemu ambayo kwamba wao wanaketi. Hiyo haitatupelekea sisi kuweza kughurika na kuwa wajeuri kwao kwa kuwa sisi tumeweza kulifanya wanalolifanya wao. La, hatujaweza na hatutoweza. Wajua, kufanya kitu namna anavyofanya mtu hicho kitu haimaanishi wewe pia ni hodari wa kufanya hicho kitu, kwa kuwa kila kitu kinaenda na wakati na hali ilivyo. Wale ambao kwamba walikuwa wakisoma zamani hawatafananishwa na wale ambao kwamba wanaosoma sasa, kwa kuwa zamani kulikuwa na mashaka ya kusoma, kulikuwa tabu kusoma, lakini sasa hivi kuna wepesi wa kusoma. Kwa hivyo aliyosoma zamani ana ajiri kubwa kushinda aliyosoma sasa hivi. Abubakar radhiallahu anhu amesifiwa kwamba yeye ndo ametoa sadaka na zaka nyingi kushinda wengine, na hali ya kuwa Abdurrahman ibn Auf ametoa pesa nyingi kumshinda Abubakar. Kwa nini tena Abubakar ambaye ametoa nyingi, na wakati ikija kwa hisabu Abdurrahman ibn Auf ametoa nyingi zaidi? Kwa kuwa imeangaliwa alichoacha Abubakar ni kipi na alichoacha Abdurrahman ibn Auf ni kipi. Ukapata aliacha Abdurrahman ibn Auf ni kingi, pamoja na kuwa pia ni kingi alichotoa, lakini Abubakar ametoa kichache, lakini hakuna alichokiwacha, ikawa yeye ni mbora kushinda Abdurrahman ibn Auf. Kwa hivyo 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 haitakiwi sisi tuwe na ghurur. Na wallahi alhamdulillah, sasa kuna watu wengi wanapenda kheri, lakini mimi nakariri kusema mtu kupenda kheri haitoshelezi kuwa anachokifanya ni cha kheri. Waweza kuwa wapenda kheri lakini unaofanya si kheri. Hiyo ni kitu ambacho kwamba ni possible, inawezekana. Ndio alhamdulillah kuna ndugu zetu ambao kwamba ni maduat, na biidhnillah kadri mnaendelea na programu yenu mzuri ya kubadilisha mashehe na kufaidika nao, nyinyi pia jiandaeni kuwa lazima mtarepuliwa, kwa kuwa hao ni maduati wa kuangalia tu wenzao wanafanya bidii gani, watie dosari. Maduati tuko nao kule Mombasa, na natumai ikiwa wamefika Mambrui mpaka wakatoa audio kuhusu Mambrui, pia watakuja kutoa audio kuhusu Masjid Aisha. Kwa hivyo nyinyi mubakie mkiwa na mwelekeo na mipangilio, msibabaishwe na wote ambao kwamba wataongea. Manake mashekhe wetu tuliona nao Masjid Aisha walitolea audio kwamba ni mashekhe hawafai kusikilizwa, hawana elimu, kazi yao ni makongamano, hawawezi fundisha vitabu. Lakini mimi nitawaambia ni elimu isiyokuwa na adabu na heshima, hata ufundishwe kitabu kuanzia kava mpaka mwisho wa kava, wewe hauna baraka wala hauna natija katika jamii. Na elimu ambayo kwamba ya kongamano, lakini itakufundisha heshima, muheshimu yoyote, sawa amekuzidi umri ama amepungua, ni chini yako, ni mdogo wako kiumri, wallahi elimu hiyo ina baraka na itakufanya uache natija katika jamii. Na hawa ndugu zetu walillahi alhamdu wamekuja na presha kubwa, hawana mpangilio, hawana hekima, hawana mwelekeo. Wao wamekuja, imekuwa kama movie ya Kichina, ili actor aonekane mkali lazima uwe master. Sasa mtu atabakia hapa yosoma, yuko chini ya sheikh, ataelimika, lakini subhanallah akivuka kidogo tu akaenda kama Yaman, akaenda kama Saudia, kana kwamba huko ndo unaenda kupatiwa uhalisia wa watu, ukweli wao wakoje. Akirudi yule ambao kwamba alikuwa akimwona shekhe siku za vishogoni atakuwa ni shehe na si shekhe tena. Sasa na nyinyi msije mkatekwa na fikra na watu kama hao ambao kwamba hawajielewi wanachokifanya. Nimependa kuwa nasihi kwa kuwa tumenyamaza sana, jambo hili limeathiri wengi. Yule ambao kwamba alikuwa kipenzi wako jana amebadilika, sasa amekuwa ni adui yako. Na mtu pia ameona kama akiwa karibu na wewe yopata madhambi, akikutenga wewe ndio yopata thawabu na ndio dini.
Natumai labda mambo kama haya hayajawafikia, lakini kad a'dhara man andhara, aliyepeana onyo huyo ashapatiwa udhuru, kwa kuwa alwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Kabla ya sisi kutafuta tiba, kwanza tujikinge na watu kama hawa. Na alhamdulillah walienda Mambrui wameona mashekhe walioenda ni mashekhe wazuri na watu wamefaidika, hata kama ni kwa kongamano, lakini wamefaidika. Sasa ikiwa leo atakuja mtu sheikh au kijana aliyoinukia chipukizi aweze kudharau kina Sheikh Bahero na wengine, kina Abu Hamza na wengine, aseme kwamba hao wote hawafai kusikilizwa, ni kana kwamba yamaanisha mimi ndo nafaa kusikilizwa. Hao wote ilikuwa hawafai kuitwa kutoa darsa, ni kana kwamba waambie ilikuwa mtuite sisi tuwatolee darsa, hao wamewapotezea wakati. Sasa kabla nyinyi Masjidi Aisha kupata audio kama hizi, na mimi nilipokuwa Mambrui nilisema maneno haya haya ninayosema saa hizi, na alhamdulillah kana kwamba ilikuwa najua kutatokea nini, na ilitokea hivyo hivyo mpaka ikatoka matusi na mtu kudhania kwamba yafanya dawa. Maanake imetoka majina, mashekhe wameitwa katika majina ambao kwamba subhanallah asikitisha. Neno munkhaniqa ni wanyama ambao kwamba wamefananishwa na wanyama wanaochinjiwa masanamu, ni wanyama ambao kwamba ni najisi katika Qur'an wametajwa. Majina ya hao wanyama najisi ndio wakanasibishiwa kwa mashekhe walioalikwa Mambrui. Kweli watu kama hawa kweli wako na adabu, kweli wako na akili, kweli wanajua wanachokiongea ni nini. Sasa mimi sasa nawaambia pia nyinyi, kwa kuwa najua mbele ya safari mtakuja kuambiwa maneno kama haya, ili mkija kuambiwa mjue mwelekeo ni upi. Na natumai nyinyi mko na akili sana. Kuwa na elimu si tatizo, lakini muhimu pia una akili. Maanake kuna wengine wako na elimu na wamebakia ni mikia wafata nyuma, na wanasema Waswahili, mkia watingisha ng'ombe watingisha mkia, lakini hakuna siku utapata mkia umemtingisha ng'ombe. Sasa wao wabakia mkia na walimu wao watingisha wao, lakini hakuna siku wao wataelekeza walimu wao. Na hili ni jambo ambalo kwamba liko hapa, bila shaka sijawahi lisikia limetokea nini, lakini litakuja kutokea kwa kuwa vijana ndo wanaathirika sana. Juzi vijana waliokuwa wakisema mashekhe wetu ni wanafiki, ndo sasa hivi ati wameongoka, wametoka katika jina la kuita shekhe mnafiki, sasa hivi waita mashekhe hizbi, mashekhe majuhal, mashekhe masafii, mashekhe hawaelewi. Subhana Malik al-Quddus. Shekhe, ikiwa mtu hautamheshimu kwa elimu yake, muheshimu kwa umri wake. Ikiwa mtu hautamheshimu kwa elimu yake, muheshimu kwa umri wake. Na wallahi hao watu wanajipatia jina zuri sana, subhana Malik al-Quddus. Utapata mtu ajiita salafi, athari, lakini subhanallah jina lake na matendo yake yako tofauti, yako tofauti kabisa, kama utofauti wa usiku na mchana, yako tofauti. Na kamwe hata ufanye bidii kukoroga maji na mafuta haiwezi changanyika, itabakia maji juu, mafuta juu, maji chini. Sasa wewe hata ujiite jina gani na matendo yako ni mabaya, jina lako litabakia juu, matendo yako ambayo kwamba ni uwasilia wako utabakia wapi? Chini. Hao watu wasipotezee muda.